Kazi ya kujenga miundombinu ya nchi moja ni kazi moja, lakini ukibaki nayo haina faida yoyote. Ni kama nchi yako, nyumba yako umejenga ukafanya wiring, lakini hujaunganisha na umeme, stima toka kwenye shirika la umeme. Kwa kazi tunayoifanya hapa ni kazi ya kuhakikisha miundombinu ya Tanzania, miundombinu ya Kenya, miundombinu ya chini ya bahari, na kama ulivyosema Kenya imeunganika na South Sudan, inaunganika kwa pamoja. Na amesema vizuri hapa alipokuja mkurugenzi wangu wa TTCL. Tayari leo hapa tunaunganisha na Kenya, tumeunganisha na Uganda, tumeunganisha na Rwanda, tumeunganisha na Burundi, tumeunganisha na Malawi, tumeunganisha na Mozambique, tumeunganisha na Zambia, na sasa tunaanza mradi mkubwa wa kupitisha kebo chini ya ziwa Tanganyika kuunganisha Tanzania na Congo DRC. Kwa maunganiko tuliyofanya hapa leo, kwa upande wetu wa Tanzania, maana yake moja kwa moja tumeunganisha na nchi zote hizo sita nilizozitaja kupitia maunganiko haya. Ni kazi kubwa ya kupongezwa sana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 alizindua mkakati wa uchumi wa kidigitali wa Tanzania, Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10. Na moja kati ya nguzo sita ni nguzo ya miundombinu kwa maana infrastructure. Na niseme kinachofanyika hapa leo ni moja kati ya utekelezaji wa maelekezo yake yaliyo kwenye mkakati huo ya kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano inaimarika, na kwa kuunganisha kwa miundombinu huu tuliounganisha hapa leo, ziko faida nyingi, nitazisema chache. Faida ya kwanza, pale Dar es Salaam Tanzania tumeunganika na mikongo ya mawasiliano iliyoko chini ya bahari, iko mitatu. Wenzetu wa Kenya pale Mombasa wameunganika na mikongo iliyo chini ya bahari, iko mikongo 8. Kwa muunganiko tuliofanya hapa leo, maana yake Watanzania nao sasa wanapata fursa ya kuweza kuunganika na mikongo 8 iliyoko pale Mombasa. Ni jambo kubwa sana. Lakini unapounganika na mikongo mingi, nini faida yake? Cha kwanza ni uhakika. Tunakuwa na network ambayo iko reliable. Na nyinyi mtafahamu Watanzania wenye kumbukumbu, mwaka jana mwezi Mei tulipata tatizo la kukatika kwa mkongo wa chini ya bahari inaunganika pale Dar es Salaam. Unapokata mkongo chini ya bahari, maana yake nchi inakuwa haina internet. Nchi ikikosa internet, maana yake kuchati tena kunakuwa hakuna. Nchi ikikosa internet, maana yake benki miamala kunakuwa hakuna. Uongozaji wa ndege, kukata tiketi, biashara, utalii ni jambo kubwa kwenye dunia ya leo. Kwa kuunganika na njia hii kwenda Kenya, maana yake tatizo lolote litakalotokea kwenye mkongo unaoingia Dar es Salaam, maana yake Watanzania wataendelea kupata mawasiliano kupitia mikongo inayopita Mombasa. Lakini vile vile kwa kupata hitilafu yoyote ya mikongo inayoingia Mombasa, basi Wakenya watapata mawasiliano kwa mikongo inayopita Dar es Salaam. Ni jambo kubwa sana, tunapongeza sana jitihada hizi.
Ndugu viongozi, Shirika la Mawasiliano Tanzania lilisaini mkataba wa ushirikiano na Mamlaka ya TEHAMA ya Kenya kwa maana ya ICT Authority ya Kenya mnamo mwezi Mei mwaka 2024 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa maunganisho ya mkongo wa Taifa wa Mawasiliano NICTBB na mikongo ya bahari iliyoko Mombasa. Utekelezaji wa mradi ulikamilika mwezi wa Aprili mwaka huu 2020, mwezi Januari mwaka huu 2025 na miundombinu yake kuwa tayari kutumika kuanzia mwezi Aprili mwaka 2025. Kwa hivyo mkongo wetu wa taifa unaweza sasa kutoa huduma zake moja kwa moja kutoka katika mikongo ilikuwa saba lakini sasa naambiwa ni minane iliyopo Mombasa kupitia njia hii ya Tanga Horohoro ikiunganika na mikongo yetu mitatu tulionayo katika bahari ya Hindi iliyopo Dar es Salaam, na hivyo njia hizi zinatumika either kama primary route au zinatumika kama resilience au backup routes. Hatua hii ni ya kimkakati na katika kuboresha uhakika wa upatikanaji wa mawasiliano kikanda na kimataifa, hususan mawasiliano ya internet. Uwezo wa miundombinu katika njia hii ambayo waheshimiwa viongozi mmeizindua leo ni scalable na ikiwa na uwezo wa 1.6 terabits kwa sekunde, na tafsiri yake ni kwamba ina uwezo mkubwa wa usafirishaji mawasiliano kwa njia ya haraka. Tayari kuna kampuni za mawasiliano ya simu ambazo zinatoa huduma katika nchi yetu ya Tanzania na zikiwa na mahusiano na kampuni zilizoko nchini Kenya ambazo tayari zimeanza kuutumia mkongo huu kwa kutoa huduma zake.
Lakini pia kuna kampuni kadhaa ambazo tunaendelea nao mazungumzo ya kibiashara pamoja na kimkakati kupitisha mawasiliano katika njia hii ambazo zimeonyesha vile vile nia ya kufaidika na fursa hii ambayo waheshimiwa viongozi mnaizindua leo. Hivyo nimalizie kwa kutoa wito na kuzialika kampuni nyingine zinazotoa huduma za mawasiliano kwa maana ya mobile network operators pamoja na internet service providers pamoja na wadau wengine wote wenye uhitaji kuweza kutumia njia hii mpya inayozinduliwa leo rasmi ili kuweza kutoa huduma zao za mawasiliano.